Tupo na mchambuzi wa boli na maarufu kama Michael Kisugu. Tupo naye hapa atatuchambulia mpira na mambo kede kede, ni burudani ya michezo tutaipata hapa Mwendokasi TV. Habari yako?
Habari nzuri, mshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama, afya njema. Siku ya leo nikiwa naongea na MK Mwendokasi, jambo ambalo la kufurahisha sana kwa sababu mmekuwa mnapambana, mmekuwa mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri kwa jamii. Hakika niwapongeze sana na niwaambie karibu sana.
Shukrani sana. Ase, tumekuja hapa kujua tu hali ya uchezaji wa Simba hasa kwa Aubin Kramo. Vipi anavyoendelea kwa sasa? Tumeona juzi ametoka kufunga. Unaliongeleaje juu ya hilo?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu dhidi ya Kramo kuna maneno mengi ambayo yalizungumzwa, ambayo mengine yalikuwa yanavunja nguvu au yanavunja moyo kwa mashabiki wa Simba, lakini kimsingi tumemuona kwamba Kramo alirejea. Taarifa klabu alitoa kwamba Kramo na injuries hapa na pale, lakini nashukuru jopo la makocha wa madaktari wa Simba wamepambana kuhakikisha kwamba Kramo amerejea na afya nzuri, na hivi sasa tumeona kwamba Kramo anafanya vitu kubwa katika Simba.
Ndio.
Tunachokiamini kwamba kupona kwake ni kuongeza wigo, uwanda mpana sana kwa mwalimu kuchagua kwamba nani aanze nani asianze, na isitoshe kwa sababu sasa hivi tunakwenda katika mashindano makubwa. Nafikiri kwamba wiki ijayo tunakwenda kucheza na Power Dynamo katika nchi ya Zambia ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo kwetu sisi wana Simba kumuona kwamba Kramo amerejea, amepona akiwa na afya njema, yuko ndani ya kikosi, kwetu ni faraja kubwa. Lakini ukimwachia tu Kramo, hata goalkeeper wetu Tanzania One Aishi Manula pia naye amerejea, afya iko vizuri, amejiunga na wenzake. Hii inapelekea kutujengea imani sana sisi mashabiki kuona mwalimu anakwenda kupata uwanda mpana sana wa kufanya maamuzi, nani aanze nani asianze. Kwa hiyo kurejea kwa Kramo kwetu imekuwa ni faraja kubwa na tunafurahi sana.
Unamwambia nini mwalimu Robertinho? Kwa sasa hivi tumeona wachezaji wote wamekuwa wamboa moto sana. Aubin Kramo, Chilunda pia jana tumesikia amefunga goli. Wewe unaliongeleaje?
Kwanza kama nilivyosema, ni jambo ambalo linaleta faraja sana kwetu sisi, na naamini kwamba katika kipindi ambacho mwalimu anakwenda kupata wakati mgumu ni kipindi hiki, kwa sababu ukiona kwamba kikosi chote wachezaji kiko fit, ugumu wanaopata mwalimu kwenda kufanya maamuzi nani aanze nani asianze. Lakini nafikiri kwamba kwa sababu taaluma ya ukocha Robertinho ndio kazi yake, naamini kwamba hilo halitakuwa na mashaka kwake, atakwenda kufanya kazi yake nzuri, na naamini kwamba huko tulikokwenda wana Simba tutakwenda kufurahi zaidi.
Wewe kama shabiki wa safari ya Zambia.
Safari ya Zambia nafikiri itakuwa nzuri. Kikubwa tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu. Nafikiri watu wengi siku ya tarehe 13 tunaanza kutoka safari saa 1 usiku kupitia kwamba mabasi ya klabu. Nafikiri kwamba tutakwenda salama na tutafika salama. Lakini kikubwa niwapongeze wana Simba wenzangu namna ambavyo walivyojitokeza au tulivyojitokeza kwenda Zambia kwenda kuisupport timu yetu. Si ndio? Kwanza kabla ya kwenda kuangalia timu itakuwa kama ni utalii ambayo wana Simba tutakwenda kufanyaje? Utalii. Kwa sababu utatoka Dar es Salaam, utafika zako Mbeya, utaingia zako Tunduma, utaingia zako mpakani, utavuka pale kuelekea zako Zambia.
Bwana,
Maana yake kwamba kuna vitu vingi huko njiani tutakwenda kuvitalii. Lakini kimsingi mimi niko vizuri, niko sawa sawa, na katika watu ambao wako safarini washafunga mabegi kwenda kuishuhudia Simba ikicheza nje ya nchi, mimi mmoja wapo brother, siwezi kukosa.
Tiketi umechukua? Wewe tuambie siri ya kwenda Zambia.
Moja, kwenda kuisupport team. Pili, tuna kile kitu ambacho tunakwenda kukisupport, naamini kwamba tutakwenda kufanya vizuri, kwa sababu siku zote tunachoamini kwamba Simba ina pati tatu. Pati ya kwanza ni wachezaji na technical bench, pati ya pili ni management ya Simba, na pati ya tatu ni nani? Ni mashabiki. Kwa hiyo hii pati iliyobaki kwetu sisi mashabiki kuhakikisha kwamba Simba inakokwenda kwenda kuipa support. Kwa hiyo siri ya kwenda Zambia ni kwenda kuisupport Simba Sports.
Tumeona pia wapinzani wenu na wenyewe wanaenda Rwanda kwenda kucheza na Al Merrikh ya kwenye michuano yao ya Champions League. Hili pia unaliongeleaje?
Kwanza niwaambie watani wanakwenda kucheza katika hayo mashindano ambayo wao muda mrefu hawajaja kuqualify kwenda kucheza makundi ya Champions League. Na hili Ally Kamwe amekuwa mshahidi, amelizungumza mara nyingi kwamba wanatamani kuiona Yanga kwa mara nyingine tena toka 98 2023 24 kuiona Dar es Salaam Young Africans inakwenda makundi. Na niwaambie tu watani zangu, endapo wakikosa mwaka huu kwenda kucheza ligi ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, hawawezi kucheza tena mpaka dunia inakwisha. Kwa sababu wanakwenda kukutana na timu ambayo ina pande tatu.
We
Mara nyingi napenda kusema japokuwa anachekea, wanakwenda kukutana na El Merreikh ya Sudani ambayo imeoza. Wanaenda kukutana na El Merreikh ya Sudani ambayo haina sera, haina dira wala haina nini mwelekeo. Na ndio maana mpaka leo El Merreikh ya Sudani, jiulize, wanatafuta kiwanja cha kwenda kufanyaje kucheza. Vita iliyotokea Sudani imewaasili El Merreikh ya Sudani.
Moja ya kuathiri kwa sababu ligi Sudani haipo. Pili, katika vita ile imewaathiri El Merreikh, kuna baadhi ya wachezaji wao wamepoteza maisha kutokana na ile nini? Ile vita. Kwa hiyo El Merreikh sasa hivi ndio kwanza inajitafuta. El Merreikh ndio kwanza sasa hivi inajikusanya. Kwa hiyo niwaambie watani wangu wa jadi, kama hawajakwenda kuokota dodo chini ya 40 mwaka huu, wasitegemee kwamba kuokota tena katika maisha yao.
Unasema?
Wasitegemee tena kama wanaweza kuokota kwenye maisha yao. Brother, unakwenda kucheza timu haeleweki. Leo angalia mfano, kuna baadhi ya wachezaji mpaka hivi sasa hawana timu. Sio? Unapozungumzia mtu kama Makabi Ilepo, alikuwa anachezea Al Ahly ile Osasuna ya Sudani, si ndio? Fabius Ngoma tumemtoa wapi? Sudani. Wamevunja mikataba yao kwa sababu Sudani amani hakuna.
Kwa hiyo Kisugu, nataka kutuambia kwamba mechi hii hawatatoboa.
Mimi ninachosema kwamba mechi hii Dar es Salaam Young Africans kama hakutoboa na kwenda ligi ya makundi, basi apate tena hiyo nafasi.
Najua ni jambo la kufikirika sana, na alipojua wapinzani wenu kwamba wamejipanga na hii mechi.
Kama wamejipanga itakuwa jambo jema la kwenda kufanya vizuri, kwa sababu nimesema El Merreikh imeshajifia, ligi kwao hakuna. Wachezaji wao wamepoteza, baadhi yao walipoteza maisha. Na ndio maana wewe jiulize kwa nini El Merreikh baada ya kucheza nyumbani kwao Sudani wanakuja kucheza wapi? Rwanda. Maana yake kwao ligi hakuna na amani hakuna. Kwa hiyo nilichosema, watani wamekwenda tena kupata mseleleko, wakautumia vizuri huu mseleleko wa kuseleleka ili kwenda ligi ya makundi ambayo hawajai kwenda miaka 23, 24 iliyopita.
Mimi nikushukuru Michael Kisugu kwa kuwa nasi. Hii ni Mwendokasi TV.